Eh bana, yes, habari zenu guys, mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu. I go by name na Kujanja Pro ni hapa na Ga Power TV online kwenye exclusive interview na Fiston Achumbo kama unavyomuona guys. Basi inakuwaje?
Salama salama mtangazaji.
Misha vipi lakini?
Tunamshukuru Mungu.
Poa sana bro.
Si unajua ni asubuhi asubuhi hatuja kula. Ndio.
Labda tungependa kujua kwamba Fiston Achumbo kazi zinaendaje, zinaendeleaje kwa sasa hivi?
Tunashukuru Mungu, Mungu anazidi kutupatia kibali kwa watu wake. Ya, kazi zinaenda vizuri.
Lakini pia Fiston Achumbo ni mtu ambaye yupo gumzo sana hapa kambini na sio kambini tu, DRC hadi Marekani, bongo nzima ni upo gumzo sana. Labda tungependa kujua kwamba kwenye kazi zako, labda tuanzie kwenye kazi ya Ombe Tako Chimba. Ushaona? Watu wengi wamesema kwamba Ombe Tako Chimba ni wimbo ambao umegusa watu wengi sana, lakini nimesoma comment ya mwisho kabisa mashabiki zako wamesema kwamba ile wimbo ushakuimba kabla hapo nyuma, ila sio kwenye Kibembe, ni kwenye Kiswahili. Afu ukafanya kama vile cover. Labda issue inakaaje kiundani zaidi?
Mimi sikufanya cover. Ya, niliimba kwa sababu mimi nilipitia yale matatizo. Yale matatizo nilipitia mimi kama mimi huu mwaka. Ya, nafikiri niliwahi kukuambia huenda tusingefika mwezi wa 12 tunaonana hivi. Ndo ilikuwa sababu ya mimi kufanya ule wimbo. Yes.
Lakini pia nikiimagine kwamba unajua msanii bila mashabiki huwa aweza akatoboa, sawa. Lakini pia nilisoma comment ya mashabiki zako wasema kwamba ule wimbo umesha kuimbwa na mtu mwingine before, sawa? Aliimba kwenye lugha ya Kiswahili, lakini Fiston Achumbo akafanya print akaimba kwenye lugha ya Kibembe, sawa? Nimesoma comment.
No,
Yes, yeah, na kuna comment. Kwa labda issue inakaaje? Labda ipo sure au vipi?
Mimi sijawahi kuona. Wewe imba kwanza kwa Kiswahili. Maana hata mimi
Nikisema niimbe nitakuwa nimekosea, maana mimi sina talent ya kuimba, lakini nimesoma comment ambayo ni mashabiki zako pia.
Sasa unaweza ukaimba kwa Kiswahili kwanza. Kuna nyimbo za Kibembe bwana, kubadilisha kwenye Kiswahili inakuwa ni ngumu. Yes.
Lakini pia kwamba tungependa kujua kwamba labda tu turudi nyuma kidogo kuhusiana na wimbo wa Ombe Tako Chimba. Sawa. Nafikiri unamjua nani mchungaji Ilangi hapa kwetu.
Yeah, namjua sana mtumishi nabii. Yes.
Lakini pia Ilangi alisema kwamba ule wimbo umemgusa sana na sio kumgusa tu. Yaani kama vile umempa story yake ya maisha, sawa? Labda usha kukutana na Ilangi mwenyewe?
Yeah, nishawahi kukutana naye na ashawahi kuniita. Ashawahi mpaka kunipa zawadi. Yes.
Labda hadi kafika hatua akuite, labda kulikuwepo na maongezi gani?
Alikuwa tu naenda kunipatia, unajua ni watumishi wa Mungu. Ya kunitakia baraka katika kazi zangu. Yes.
Lakini Fiston Achumbo nikikuangalia, nikikuzoom sauti yako unavyoongea na unavyoimba, lakini wewe unaweza kuwa ni msanii wa Bongo Flava mzuri sana. Sasa inakuwaje usiimbe Bongo Flava hadi uimbe wana gospel eti?
Hapana, mimi kwanza mimi nimekulia kwenye mazingira ya dini sana. Alafu mimi nimekulia kwenye mazingira ya kwaya sana na mpaka sasa hivi naimba kwaya. Kwa hiyo sijui kama naweza nikaweza kuimba bongo. Yes.
Lakini mtu huwa ana change kutokana na mazingira, labda huenda kwenye upande wa gospel ukawa umekwama, lakini kwenye upande wa Bongo Flava ukawa umetusua. Inawezekana hivyo?
Ya, yote ni mema, lakini mimi sijui kama inaweza ikatokea katika maisha yangu.
Labda tufanye mfano, labda ikatokea, unaweza kufanya kazi ya Bongo Flava?
Hapana.
Kwa nini?
Naweza nikamkosea Mungu wangu.
Labda tugusie kwenye upande wa Nyagomeni ambaye ni mtu ambaye anawakilisha Bwambete World hapa kambini. Sawa. Tungependa kujua kwamba ukisema mtu ambaye unamkosea Mungu, ina maana vile Mungu wako wewe.
Mungu wangu.
Lakini unavyojua kwamba Mungu ni mmoja tu.
Mungu wangu. Naweza nikamkosea mimi Mungu wangu. Lakini tunajua Mungu ni mmoja. Lakini mimi kivyangu hapana.
Labda kwamba tugusie Fiston Achumbo. Hivi Nyago anaweza kujifunza kitu, anaweza kujifunza sawa kitu gani kutoka kwako?
Kujifunza? Kwanza mimi na muonaga Nyagoman. Ya, unajua kuna maisha haya ya mitandao afu kuna private life ya mtu. Ya, tunaongeaga ni mnyenyekevu, anamjua Mungu, anazingatia dini pia. Yes.
Lakini kiuhalisia tuende kwenye upande wa sanaa kwanza. Tuache private life. Sawa? Kama unavyomuonaga huwa yupo kwenye style gani vile?
Style gani ya nini sijaelewa.
Muonekano, by the way muonekano mtu amesukwa rasta nini vitu kama na hivyo. By the way nimepitia kwenye kanisa la kanisa gani tena ile? Yaani sasa nimesahau kidogo lakini sema nitaongea tu.
Wanasema kwamba mwanaume haruhusiwi kufuga nywele wala kusukwa. Sasa by the way, Nyagu huwa anasukwa dread, vitu kama na hivyo, labda muonekano wake ile vitu kama na hivyo.
Hayo ni maandiko, mimi si msomi sana wa Biblia. Yes.
Lakini pia Fiston Achumbo ulikwenda kuposti wimbo wako ambao umeenda viral sana. Na labda ningependa kujua kwamba ule sister ulimpataje kwanza?
Eh?
Ulikwenda kuachia wimbo ambao umeenda viral hapa kambini na sio kambini tu, hadi duniani kote imeenda. Na
Wale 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 code. Yeah.
Labda hiyo kodi inakujaje kwenye nyimbo zako?
Mimi nilikuwa nataja code ya la vie, Yesu njo code yangu. Sasa nikaona ni ndefu sana. Acha tu nifupishe tu code.
Ndio uhalisia wa kodi yenyewe.
Ndio uhalisia wa code yenyewe, lakini mimi najua namaanisha kitu gani. Yes.
Labda Fiston Achumbo akitwa kwenda mjini kuperform kwenye show za live. Sawa? Labda mtu huwa anaandaa kitu gani kwa ajili ya kumwandaa Fiston Achumbo, mapokezi, vitu kama na hivyo?
Na mimi sijawahi kutoka hapa kwenda mjini au kupata mwaliko kwa kutoka hapa nyumbani kwetu kwenda mjini kupiga show za live. Sijawahi kupata.
Labda ikitokea chance kwamba umeitwa kwenda mjini kufanya show, labda unaweza kaenda vipi?
Ya, naweza nikaenda.
Na ukipewa nafasi kuperform live utaweza kweli?
Nitaweza kwa sababu nimepewa kibali na Mungu. Yes.
Lakini pia nimekuomba, mbona sasa umenikatalia? Au kisa sijakupa mwaliko wangu?
Haujanipa mwaliko, wewe umesema mwenyewe.
Sawa, ni vizuri pia, sio mbaya. Lakini pia kwamba tungependa kujua kwamba Fiston Achumbo, sawa? Mimi ni mtu ambaye huwa sana si shabiki nyimbo za gospel. Mimi ni mtu ambaye napenda nyimbo za dunia, na maana Yes, vitu kama na hivyo.
Za secular.
Sasa inakuwaje mimi ni kumind wewe? By the way, huwa sielewi. Huwa tunajikuta kwamba mbona uliimba ombe, huwa nakubali sana. But sasa kuna kitu ambacho huwa nakifikiria sana. Kwa sababu kuna kipindi fulani hapo nyuma naye kuumwa pia.
Ndio.
Sasa nikaona jamaa mbona kama vile ameni print hisia zangu. Ha? Au jamaa vipi huyu? Ushaona? Sasa watu kama na hao huwa unawapokeaje? Mtu kama mimi nimesema hivyo.
Mimi nawapokeaga kwa sababu mimi naamini kila mtu ni wa Mungu. Ya, kuna wimbo wangu niliuimbaga unaitwa Yesu Mwema ambao nilifunguaga nayo channel yangu. Ya, niliimbaga sitapunguza wala sitaongeza, kwa sababu chochote kile ulichokiumba wewe ulikitakasa na ukaona ni chema. Kwa mimi sitabagua mtu wa Mungu wote ule, au sitabagua kitu chochote cha Mungu. Yes. Na kwa tu nakubali, mimi sikuwa kinakubali muziki ya gospel si nini ya. Anasema nakusikia lakini sitakubagua. Kwa sababu wewe ni wa Mungu pia. Yes.
Lakini pia ninavyojua kwamba Fiston Achumbo ni mtu ambaye anaimba gospel, hata gospel private, ina maana peke yako naimba gospel yani kivyako vyako. Na pia ni mtu ambaye ni wa dini sana.
Yes.
Na pia naimba kwaya kanisani kwenu. Yes. Lakini pia tuende kwanza kwenye masuala ya kanisani kwenu kwanza. Sawa. Sio kupewa chance labda kuperform kanisani kwenu wimbo wako mmoja kati ya wimbo zako?
Mimi nakuwa na perform nyimbo nyingi sana. Sana. Mimi sijaanza kuimba leo. Yeah.
Ya, lakini pia kwamba ninavyojua sisi Wakongomani au sisi wanadamu. Unajua ukiwa na watu wengi pamoja alafu unapewa chance wewe mtu mmoja kwa bwana leo ni Fiston Achumbo perform kwenye kwa siku ya leo. Sasa labda huwa unapitia changamoto gani? Labda kwa za ndugu zako pale.
Mimi kanisani kwetu wanatoa support kubwa sana. Yes.
Maana kila mtu anakupa support.
Yeah.
Labda kitu kiasi kwamba mtu bwana bwana sasa inakuwaje kila siku tu jamaa, kila siku jamaa, kila siku jamaa. Ushaona? Sasa labda kitu kitu labda utakuwa na maamuzi gani wewe kama wewe?
Wenye roho za chuki hawakosagi, na hayo mambo tushawahi kuyasikia sana na tuko naendelea kuyasikia. Yeah. Tutaona tu ni kawaida. Tupa roho ya kuendelea, roho ya kwenda mbele, roho ya kwenda mipaka mpaka mipaka. Yes.
Yaani mpaka leo mimi sijakuelewa kabisa. Kwa sababu gani? Wewe kila kitu upo hivyo, wewe upo really. Yaani mtu akija hivyo unamtia hivi.
Na nini?
Ushaona? Sasa ni mpaka sielewi mazingira. Yaani
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.